Chizika. Leo si ukionaga tu mrasta, wewe ukionaga tu mrasta, ukifinya tu pale Chizzi Podcast usikie Chizika na uone mrasta, unajuaga tu what's popping yo.
Eh. Was popping. Novi unapenda kuitwa Ras.
Was popping azi.
Novi alisemaga si mrasta, lakini
Eh.
Mi si mras.
sasa unajua mwaga namuita hivyo.
Eh.
Unajua mimi nilikuwaga na dreadlocks, so hiyo time nilikuwaga na dread na mimi ni stand up comedian.
Najua hiyo.
Eh.
So ile kitu Novi anasema nilirudia mpaka nikachoka.
Mm. Ras, we Ras.
Juu nikiingia tu hata mahali kwa hoteli, Rasta man. Wacha nikuulize kati ya Bob Marley na Lucky Dube sana ndio unauliza swali gani?
Mm. Ukifungua show upate Rastaman unajua itakuwa ni genje, yes.
Unasikia, wacha mrasta solve hiyo maneno.
Eh.
Tuambie kati ya Lucky Dube na Bob Marley.
Mm.
Nawaambia mimi niko shughuli.
Rastaman.
Wao wajui story ya hairstyle wao.
Haya, sisi tunajua tu sasa unafaa ukue tu kwa wale nini.
But tuko na Novi.
Yes.
Tuko na Novi, tumekuja kupiga gumzo. Novi, kwanza tupatie update ya vile unaendelea katika channel yako mzee. Nicheki uko almost 20K sahi subscribers mzee.
Azi, niko na wase 17K.
Mm.
Sio ndio almost.
Sio ndio almost road to 20K.
Road to 20K mzee.
Mm.
Maybe soon.
Si mambo na maybe mzee.
Mm.
Road to 20K. Ni nini Novi jo?
Novi anataka kujifanya Michael Olise.
Azi, as in sasa unajua
No,
No, Novi yako nonchalant zile na
nonchalant.
zi ni sababu azi acha
no mzee na
20,000.
niwashow kitu iko.
Mm.
Bro, 20K ni kidogo. Unajua hii si channel yangu ya kwanza, so hadi hakuna hiyo excitement fulani.
Mm. Hii ingine ilikuwa imepita 20K.
Nishaikuwa na channels kadhaa kitambo.
Oh, ah.
Sasa like mimi kwangu hiyo ni normal tu.
Oh. Mm.
Ile siku nitakuwa overexcited kabisa ni time nitapitisha place sijai nini.
Ushapataga hiyo plaque?
Azi sijaifikisha, so nilifikisha 30 alafu juu ya ujinga mingi na kukua teenager nikapoteza hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Sasa si hii ndio itafika.
Itafika.
Hii ndio itafika. Was popping yo.
Yeah.
Oh, was popping.
Was popping.
Was popping.
Mm.
Na ile kitu ina pop ni ile kitu yenye wewe mwenyewe ulikuwa umeiongelelea kwa Instagram. Unajua hii video niliona mtu wa kwanza, niliona ameipost. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza.
IG.
Nilishtuka mzee, unajua ni video yenye si lazima uambiwe ni nini inaendelea.
Mm. Mm.
Ni video unaona mahindi ya kuchemsha inatolewa kwa sufuria inaingizwa ndani ya choo chafu.
Wa. Ai, ai, ai.
And then inatolewa hapo inaekelewa juu ya sahani. And then anasema mzee leo ndiye atakula. Yani mimi nakushojo. Unajua kuna vitu zingine wasi wanasemaga sija hauna feelings, lakini mimi husemaga jo mimi naona jo nikaa nilitoka kwa mtego.
Hebu nione hiyo mahindi. Hebu nione hiyo mahindi.
Leta hiyo vida Novi, muoneshe hiyo vida.
Eh.
Muoneshe hiyo vida jo, mahindi ya choo.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ai, watu wanakula mavi jo. Mzee jo wanaume.
Prepare breakfast with me for my cheating husband because whatever he wants, my husband gets.
Wekelea hapo kwa hiyo nini.
He wanted some maize and I had boiled them and then I soaked them before I serving them because they had to be soft, tender and moist. And I prepared the tea and ooh la la, the breakfast was ready, knowing well that he's going to cheat on me in the evening. Bye bye.
Sasa unacheki, unajua hiyo ni moja.
Mm.
Hiyo ni moja. Sasa kuna zingine
Breakfast ilikuwa ni nini hiyo chai?
Chini
Mkojo, si ndio?
mazee ni mbaya mazee.
China ameonyesha akipika vizuri. Shida inakujia pale kwa mahindi.
Ni mkojo.
Sasa mimi kuna mwingine nilicheki alikuwa anapikia boyfriend yake samosa za kwenda nazo job waende wadishi
Ah. Mm.
Si bado ni huyo.
na kadem kake ka ofisi.
Mm.
Wewe usicheze.
Aliweka nini?
Alikuwa anafanya hiyo unga hivi na miguu. Kuitengeneza na miguu.
Kama duvet.
Ndio hii. Jemo Jeff kitu unasema ndio hii.
Ebu weka hapo wase wacheki.
Na nikampakia aende.
Ah, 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 ah. Mbona inaanzia hapo jamani?
Anzia.
Acha inafaa inaanza vizuri mahali penye.
Anza vizuri.
Ngori.
Juu sasa unajua sasa kuna watu ambao wako na mabibi na wanaona hii kitu. Na kama uko na office girlfriend, mimi nakuambia ukweli. Bibi asijue sababu utakula mavi.
Sasa achana na mafi. Sasa kuna mwingine
Sasa Jemo ndio hii.
Abu.
My cheating husband decided to wake me at 3 a.m. to cook for his best female bestie in the office some samosas. This made me very, very mad because mbona unani involve kwa vitu zako? If you're cheating, we cheat na huko nje, mi usiniletee. But I was like, as a caring wife, I decided to just wake up and prepare the samosa. Even though I was feeling very, very bad, I had no choice because he's taking He's the one, he's the man. Nikaamua it's okay. Let me just cook the samosas for me. Na nikajua nyinyi hamnijui. Nikang'ang'ana nikatengeneza hizo wraps and they were ready. I decided not to prepare the fillings, the nyama. Kulikuwa na nyama uzuri kwa fridge, but anyway, tuendelee nayo. Vitunguu, nilishinda hapo nimekatakata vitunguu nikilia.
Lakini mpaka hapo Jemo, si umeona kitu yenye imefanyika?
Na sijui kama tu ni huyo alikuwa na mkate, alikuwa anatengeneza sandwich. So anaweka mkate, anaweka tomatoes, anaweka steel wool, then anaweka tomatoes juu tena, then anafunika, anakuletea mkate sasa unadishi.
Ah, hiyo ya steel hiyo ni jokes, but ina happen, like it's an actual thing. Kitu nilisikia wanafanya, kuna vile wanaifanya mpaka
Hiyo
Ah, si mpaka kwa food.
huwezi feel.
Sina siagwa.
Wanaweka kwa food.
Wanaisaga hiyo kusaga. So
si ni ile kuua mzae.
Wanaisaga.
ukidishi alafu unajua huwezi dedi kesho manzi. So after some time uko tu na mashida zingine zenye hadi wewe huwezi explain mpaka
So hebu acha niulize, umanzi ako na bwana cha ukweli, like kama ni content?
unajua huyu, unacheki huyu
Ni content ama,
Juu mimi naona ni content.
dem. Huyu dem ni content anafanya,
Ah, huyu ni content. Basi anafanya content ya kitu ina exist.
Oh.
but ni kitu ina happen.
Oh.
Huyu dem ya of course huyu hata sasa akifanya hivyo kani ukweli si watu wa kwao wanaona. Yeye ni kama like ni content,
lakini kina mama
but in reality hizi vitu zi happen for real.
Oh.
ndio sasa tunataka kuongelelea sasa wale watu ambao wako katika hii muungano. Unajua inaitagwa Pingu za Maisha. Sijui kama unajua hizo. Wacha nikuanzie na the title.
Pingu
Because mwanaume ukimtajia pingu hata kabla umweke kwa mkono.
za maisha.
Unajua ukiambia tu mwanaume, unajua this guy has handcuffs, mtu anaanza kukarada because
Hata mtu akiinua tu hivi uone tu handcuffs unashindwa.
so ukisikia umepatiwa title unaingia katika muungano ambao ni pingu.
Pingu za maisha ni bad.
Pingu za Maisha ni mbaya. So wale watu wako katika hiyo muungano wengi, unajua there are so many husbands wenye they don't eat at home. Si ati ni sababu. It is a thing na wanaume tu. Yani mtu mnapatanaga tu na yeye kwa baa, kwa weka tu bukisa. Anajidesha na kunywa Allsop zake mbili. Akiingia mtaa anajifanya he is too drunk to eat.
Umekula kama mara yako?
Kumbe ni jamaa amekulishwa shondi.
Jamaa anasikia tu githeri imeanza kubadilisha taste.
Jamaa anasema unajua, mama waja, unajua nilihara sana na nashindwa nilikuwa ni nini na hakuna kitu kingine nimekula.
Na nikikula huko nje sihari. Kila time nikiwa hapa.
But you know there are some women who are very evil. Na inasemekana ama wamama wanajifanyanga wako okay with cheating. Wanakuanga actually they are the ones who are not.
Okay. Heri tu mtu anajichizisha tu one time tu unakaanga ukijua huyu.
Heri hata ule anachukua tu vitu anasema nimerudi kwetu.
Ile siku utaachana yeye utatukujia.
Sasa ile wewe unacheza cheza hii nje leo unaona hii. Wacha nikae naye saa mwaka moja nijue, unajua huyu sasa anaweza jikrekisha aende kwa. Lakini sasa ule mwenye anajifanya ameforgive na anakupea video, imagine sasa wewe ukue unaanza kuget even problems za tumbo.
But ni ndo hiyo ndo reason yenye wase husema kama unajua umewahi cheat maybe bibi yako ama manzi yako na akakushika, heri tu ujitoe.
Rapture anasemanga tu forgive.
Heri tu ujitoe, si ndio? Juu ile kitu itakufuata jo ni mbaya.
Sasa inalingananga tu na dem mwenyewe. Kuna wale wanajifanyishanga wameforgive. Unaona? But huku chini ya maji wanakumaliza, especially the rich.
Ai.
Sasa wacha tuongelele the rich housewives of Nairobi. So kuna ule mama mwenye she got married, unajua ina colorful. Unajua ukiangalia pia mambo ya divorce lazima uangalie vile ita affect ule dem na the reasons why wengi wanga wanaamua kucheza hiyo design ya kutulia tu. Sasa ile harusi yake ilikuwa ni harusi alileta everyone. You know how they do them. Maharusi kubwa kubwa, and then ule jamani mtu akona kakitu. So maybe let me give them, wanaishi mahali kama Lavi. Na hapo Lavi hawaishi ati kwa apartment, wanaishi unajua kwa apartment yenye wamenunua. Sasa ule dem anaangalia options zake za kubambuka pale kwa ile nyumba. Anaona afadhali apite na huyu jamaa, afadhali ajifanyishe amemforgive and then apite na yeye. Unasikia kuna hizo mambo za steel wire, mambo za kukorogewa bulb. Ushasikia mambo ya kukorogewa bulb na haramara?
Ndani ya uji.
Ushasikia Sikia hizo jemo.
Nishasikia hizo story by the
Mi nimesikia tu steel wool.
Zinakuanga hizi mafluorescent hizi.
Kuna mpaka bulb usipodedi na steel wool.
Inasiagwa inakuwa kama chumvi.
Inasagwa na mawe
Inasiagwa kabisa inakuwa kama chumvi.
alafu kisosi.
Inawekwa.
Hadi daktari hawezi jua ni nini by the.
Unaanza nini, inaanza kukatakata mara huko. Unaona unaanza kuhara nini damu, unashindwa nini inaendelea.
Na si ati tunasema hivyo muende mfanyie hivyo mtu.
Ni vitu ziko. Mi sinakwambia kusiaga bulb, mi ni kitu nilisikia watu wana confess.
Msifanyie hivyo mtu manze.
Ati huyu mama alisiagia.
Unajua ubaya hizi story, ubaya hizi story hadi kani ku create awareness. Kuna mtu tu evil mahali mwenye anapata ideas. That's the problem.
Lakini sasa unajua pia the husbands watajua we kama umefanyia huu mtu kitu na una suspect, because unajua once ukishaanza kuona umeanza kuona blood in your stool. So unaanza kuona hapa ni hatari ama ni aje jemo, si unaanza
Mi unajua sasa mimi hata kitu inanishtua na hiyo Ebola ni ati hizo story ati unatoa damu na kila mahali.
Ay.
Sasa hiyo story ati sasa unaanza ati kutoa damu ni ngori hiyo.
Sasa si ni story tu unasikianga tu wamama wana. Sasa si ni vitu tu unasikianga tu zinafanyika kwa hizi makeja. Unapata huyu wife alizindikisha mzae tu hivyo pole pole tu.
Na ni wengi. Na mbona mazee jo wasapere wanakuanga wamewekelewa hivyo?
Ha? Sasa unajua sasa anaangalia anaona niachane na pesa ama niachane na ndoa.
Mbona wasapere peke yake ndio wanaekeleangwa sana?
Ha? Ha? Wasapere. Unajua ikikujanga kwa mambo ya mabibi wa Kikuyu, mi nasemanga hiyo inakuanga very much to do with how the Kikuyu community bado inakuanga. Because unajua ukiangalia the Kikuyu community, a lot of their girl childs wanakuanga enlightened. Ni ngumu sana upate unakatia dem msapere hajafika form 4. Ni ngumu sana. Wengi wanakuanga at least wamefika. So unajua masomo inaletanga nini?
Kiburi.
Knowledge. So na dealing with a woman mwenye ako na knowledge si the same as dealing with another woman. So unapatanga hao most of them ni wale I know my right. Si unaelewa hao?
I know my rights. Usijaribu kutu.
Hey, wengi wanakuanga hivyo. Si ati utamweka kwa keja and then uanze kumpeleka siaka siaka zile za kifa. Zile za kifale utapata atakuwa na mambo yake. So
Tukikwanga hapo, kuna kitu ulikuwa unasema?
nilikuwa nakwambia tu, mi nakwambia tu when hata ikikuja hata wacha madem. Ikikuja tu kwa community zile zenye watu wamesoma sana. Wacha nikwambia hata Wakale. Umeona Wakale, wacha na sasa unajua wale Wakale wa kitambo. Mi naona ni kama kuna Wakale aina mbili. Sijui kama umeona hivyo Novi. Kuna hii breed ingine tu ya tushore tu tumkale, I don't know where mahali tumetoka. Hatuna ukale.
Ni kitakiring.
Unapata ni chep. Lakini sasa hiyo chep iko tu kwa ID. Huku kwingine. So unaona hao they are like that because of money. Unajua hivyo?
Sasa kuna wale wako kwa grau sasa.
Sasa unajua sasa kuna wale sasa wako ground lakini engineer. Usikuchae uchifanya tunaletea masomo. But nilikuwa nasema so nini hii community ya Wakale imekuwa very very rich. So their generation kama hii Gen Z na Gen Alpha, most of them are very different from hao wengine, unajua.
Ni wa different.
Wako different kabisa, wako different kabisa. Sasa kudeal nao madem, usikamuone tu anaitwa Chep, uone ati ni utadeal naye kama dem mkale wa kawaida. Kama ule mwenye ako kwa ground. Hata kupeleka siaka moja hujawaiona.
Amechangamuka, anajua mambo.
Anajua mambo, anajua mambo kabisa. Hiyo nilikuwa napatia tu example na what education does to girls. Wanakuwa even their relationships are not the same na relationship ya dem mwenye haja nini, dem mwenye hajachuo, na si ati na ubaya, unapatanga yeye ako tu ready kuteseka tu na mraya. Unaona, because
So Rapture, hizo ndo the reasons zile zinafanyanga unasikianga watu wanaambiana kila mtu tu aoe tribe yake.
Zi. Watu wenye wako the same class, watu wako the same class hawajalishagi mambo na tribe.
Hiyo ni mbaya, watu wa intermarry.
Watu wako the same, hebu angalia watu wako kampo. Si wote wako tu hiyo level of education wako same. Wanakatianaga hivyo. Wanakatianaga hivyo, unapata mademu wengine, let me give an example na zile conservative tribes kabisa kama the Somali. So unapata mademu wengine wa Somali wanavaa mabuibui na bla bla bla, na unajua ako into that culture. Lakini sasa udemu mwingine Msomali mwenye ako kampo utapata tu ananyoroshwa tu na Mluya fla. Na ana noma, si ati ni vako, unaona? Because she's a bit different from the other one. Sababu wanaona wako the same level of education. That's the reason.
Tukikuanga hapo kuna kasharp girl mazee nataka tusikize.
Wacha kwanza nikupee wewe ndio uweke hiyo video.
Oh, kwa siku hizi kuna mpaka sharp girls.
We ni mbaya before
Oh.
Si sharp boys
Alikuwa nafikiria unajua mimi niliacha gari sharp boys peke yake.
sharp girl. Before tutoke hapo kwa hiyo story ya watu wenye wako kwa ndoa ndoa.
Watu wenye wako kwa ndoa.
Watu wenye wako kwa ndoa ndoa. Ndio hii shikupatia Rapcha acheze.
Hata hiyo sharp girl. Sharp girl is in the house tonight.
Sasa hapa nimevalia ile kofia ya lecturer.
Oh, what a feeling. Wacha nisome kwanza nini? Wacha nisome caption. Na ni caption refu. Mkurugenzi Abel Mutua and his wife Judy Nyawira were doing their usual couples podcast when he dropped a bombshell question. He asked her how they would handle things if they ever divorced. Would she get married again? Judy said yes, and even added that she might have a child with a new man. Well, she quickly tried to soften it by saying it would take time before remarrying.
James kia Rapcha. Ati we.
Then Mkurugenzi fired back outright. If things get so segemnege, I shall never marry again. And he gave his reasons. Where? You don't fear women enough. Where? Dust. By the way, just a few months ago, she said she cannot have another child, even if Abel Mutua offered her 200 million. One daughter is enough for her. Nicheze video. Is it in video format?
Kubaya ni kubaya.
Let us now listen to the words of the video format.
We.
In case mambo yetu isiende vizuri, utaolewa tena?
Mm. Hey, acha nikwambie babe.
Eh.
Hey,
Eh,
I feel like eventually I would.
utamarry tena.
But, capital BUT, it would take me a long time to get there.
Eh, eh, eh. Ah, yeah.
Like it would take me a long time to get there.
Okay.
And the reason it would take me a long time to get there is because I would need to go through a lot of healing and to truly get to a point where I know that this man that now I want to settle with is not a replacement of you.
Yeah. Mm, yeah. Mm, yeah. Mm,
Na kushinda nikijiambia, because you see, I feel like naweza ingia into that marriage wanting it to be
yeah. Mm. Just the way ours was.
yes, and you see that is a very hapo already fail, ni red flag.
Na saa hapo hiyo 90% chance haitakuwa hivyo.
Yes, yeah.
Mm, yeah.
So I feel maybe eventually I would, but it would take me a very, very, an extremely long time for me to get there.
Yeah. A very long time. I agree.
Yeah. Wewe?
Ah!
Wewe huwezi. Wewe hawezi. Yeye atabaki single forever.
Hey, bra. Hey, mimi na Butita. Ya Galavant.
You
Ah,
would never get married.
kurudia hapo na hiyo itakuwa tricky.
But
Unless I don't know something happens huko old age juu again vile tu umesema.
companionship.
Vitu uchange, itafika mahali nitaanza kufeel hiyo gap.
Yes. But yeah, yeah.
Hapo it's true, na ni because of the same reason.
But I have a question, and I want you to be very honest.
Yeah.
Like I want you to be honest.
Mm.
Why is it that you would never want to get married again?
Na hii inaweza kuwa ni very ignorant of me, but imefika mahali mi unajua mi growing up the way I knew marriage nilikuwa najua gani sure bet, yani iko tu sawa, yani tuingie twende.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Where I sit at the moment, marriage na betting same what's up, same what's up.
Mm. Unaweza ingia upoteze ama uingie ushinde.
Chances ni hii utapoteza. Siku hizi marriage ndio isimame hivi.
Yeah.
You can count the number of people.
Mm.
Fanya social experiment, guys.
Mm.
Out of your 10 friends, niambie ni wangapi zao zimesimama. In case
Haya.
Ati out of your ngapi friends?
out of 10.
Hapo nimeona Abel Mutua amekuwa very honest. Mwanaume mwenye ashaoa akiachana na bibi, story na kuanga imeishia hapo. Story na kuanga end and colors, unless now you are maybe you are like a politician. Unajua politician you need, ama pastor.
Oh, unahitaji bibi wa nini?
Sasa kuna, unajua kuna career.
For the image.
Yes, yeah.
For the image, si ndio?
Bro, there are careers that you must have a wife.
Kuna si unakumbuka ile time nilibaka nikiuliza Zuena.
Mm.
Nikimuuliza wewe si umeulizwa mambo ya bwana, akasema hawezi ongea na wamama bila bwana. She wants to be a politician.
Oh.
Mm.
Napata hiyo.
Because that is the first question. Atatuambia nini? Anajua mashida zetu na sisi tuko na mabwana na yeye.
Mm.
Yes. Sasa pia wewe, the women, because you want the women are the ones who vote. So the first thing they look at ni ndoa. Ndoa iko namna gani?
Mm.
So unapatanga they even act. Ma politicians hawananga zile public divorce. Hata akiachana na wife they are very private.
Mm.
Hata afadhali alipe mama do akae chini ama because itamharibia kura za akina mama.
Mm.
Oh.
Na women are very sensitive with things that need to do with divorce. And then they want a public image yenye inapatiana. Unajua hao wanafikirianga tu mambo ya kuolewa. Si wewe unajuanga tu mambo ya wamama.
Mm.
Wanafikirianga tu marriage all the time. So wanataka kiongozi mwenye anaonesha wanaume wanafaa kuwa na bibi, si ati mtu ni muhuni na ako na ofisi.
Mm.
Mtu ni muhuni amelala baa na anaamkia ofisi kushughulika na shida za utaharibiwa jina. Ati nilienda kwa ofisi ya mbunge, bane akina mama.
Mm.
Mtu ananuka aje pombe saa 1 haribiwa jina.
Saa 1 asubuhi mtu ashakunywa po.
Kumbe hiyo statement yote inataka kurudishwa kwa, na ndio maana bibi ni mtu wa maana, sababu bibi hawezi kubali utoke kwa
So anataka kukula like mwanaume ukishatoka, lakini sasa mimi nikiangalia kilecturer.
kilecturer.
Mi niangalia kama Kiokoto Promax hapa. Hapa soon trouble.
Sasa kiokoto nani ameokotwa?
Soon itakuwa soon trouble in paradise.
Jemo unakuangana sana.
Mimi hapa
Mi kitu najuanga.
Jemo unanimaliza na hiyo story yako ati
mwenzetu.
Walai, unacheki vile Jemo anasema.
nani ameokotwa?
Mi tu vile najuanga, as long as wewe ni mtu kwa mneti, like watu wanakuonanga. Alafu ukuje useme sasa huyu ndo bibi yangu ama dem yangu. Ushaharibu, even if it will take 5 years ama 10 years, bro, it's inevitable.
Mimi hiyo mapenzi.
Hiyo nayo inakuanga inevitable. Mi naonanga heri tu mse uchezange chini, watu wasijuange bibi yako ni nani.
Lakini kucheza chini ni ngumu because unajua true love. Yani mnaonaga you must share with the world. Unaelewa mzee? Lazima ushare with the world. Yani kuna zile moments zile unaona tuko in Dubai, it is just me and my baby.
Hapana.
Nini ni wewe mzee? Kwani hujui hizi kitu?
Kuna levels zingine za fame na popularity mse akifika, inafaa unachorea hizo stuff.
Kwani hujui maromance ni?
Sasa usikii between Abeli ni love. Lakini sasa between Abeli na Judy ni true love.
Ni true love.
Kuna mmoja mwenye anapenda ule mwingine sana.
Nani anapenda mwingine? Si lazima kakue hivyo.
Oh, lazima
Lazima kakue hivyo.
lakini kama katakuwa hivyo si kuwe tu ni si Abeli ndio ako na true love. Ajua hapa Abeli kuokotwa nayo hapa.
Sasa si unajua mimi advice yangu inakuwa mbaya sana, which is the best advice in the whole world. Unapatanga sasa mimi nikienda na wisdom of the old people. Unapatanga alikuwa anaweka double chance. Sijui kama ulikuwa una bet.
1 2 1x x2.
Mimi niko kama Abeli, but niko na kafamilia kengine mahali.
Kanatulianga tu.
Hii ni vitu ambaye they were very common when I was growing up. So hii kichoma unapata mzee anasema nipatie koti yangu.
Anaenda na hajairudi.
Anaanza kuenda church na ile familia ingine shika mtoto mdogo.
Status ni ile ile.
Status ni ile ile. Status ni ile ile. No, he has another family. So huku ukichoma anaondokea tu akie. But now you see with this generation haiwezi work. Unaona haiwezi work. Lakini kitambo ilikuwa ina work. Ulikuwa unapata mzee ako na boma zake kaa mbili ta. Na huyu wife wa pili ashaambiwa wewe ukae ukijua mimi.
Aswa unajua Abeli
Sasa huyu wife pia anangojea ile beti chome. Ile beti kichomeka.
Abeli ni mfaithful, yeye ni mtu mmoja na mi
Sasa ndio maana that's why I'm saying Abeli hawezi toboa hizo game, because mimi ningemwambia tu Abeli sasa wacha nikuchanue pale hivi. Ukisikia tu dem ameshasema hatapata mtoto mwingine, wewe kaanga tu ukijua.
hiyo ni mbaya jo.
Mi unajua manzi akinishow tu hiyo design na tuko kwa marriage. Si mimi nabaki tu nimejazana huko nje tu.
Sasa unaona exactly hivyo vile mmesema.
Katoika na grow.
Oh, sijui dem akisema nini. That is the reason mi huona. Ukishaeka relationship yako online hadi criticism ya wasee itavunja tu hiyo relationship. Juu hadi vitu mnasema.
Kama angesema hivyo na si public, amngesema hiyo kitu mmesema sahi. Wewe ukisikia dem ameshasema hawezi kuzalia mtoto mwingine.
Ah, sasa Novi, wacha nikuulize.
Sasa si hawa ni wanisa.
Cheki, cheki. Cheki mzee ya. Unajua wanaume wanakuanga na the need to have, for example, if someone is a farmer, anataka mtoto wake pia akuwe farmer. Na sana sana I'm just saying this, si ati ni mbaya kwa the girl child, but ma girl child wengi wanga wana move on with their man. Unajua anapoteza ile bloodline ya family. Juu sasa akienda huko hivyo apatane na jamaa ako serious, she's even going to drop the family ne. So huyu mtoi wa Abeli si ni manzi. So yeye kama mwanaume anaweza taka kuona kaboi akafundishe movies, unaelewa? Those kind of things. So mama akishasema kwa podcast, mimi wacha nikwambie, mimi mahali imefika, nimeshafunga mchezo, si unda hata Femi Plans niyo ndo lilipia. Unashindwa hii ni mambo gani? So hapo pia wewe si unafanya hivi, unaekelea nini? Double chance. Unaona, because ile siku yenye atakuja kujua kwani nini mbaya ita happen. Si atakubali tu mtoi because sasa utasema wacha tufanye namna hii basi. Wacha basi
Niende huko.
wacha niende pande. Sasa unaenda pande ile tena, anaangalia huko ndio kuna raha mstarehe. Unarudi.
Rudi tena pande hii.
But me I know mostly with men, nikikuja kwa mambo na watoto. Ukishasikia tu mama amesema hataki mtoi mwingine, it symbolizes na ni kama amefunga mchezo ya?
But pia unajua mimi hata kitu kingine nafanya niseme Abeli mazee ndiye amenokiu. Yaani ude mpaka anajua hata anamuuliza swali kama amejibu. And you unaweza oa mtu mwingine? Aki wewe najua uwezi. So hiyo uwezi mimi na nitoke yani unanipenda yani sasa mpaka hauwezi uka nini bila mimi. Because unajua mademu wenye sasa ingekuwa the other way. Mademu sasa wenye wanajua mabazenga wao wako na mademu wengi, hawangekuwa wanaitoa hivyo juu sasa angekuwa anajua huyu ako na ule dem, ako na ule na ako na huyu. But sasa huyu anajua Abel ni mimi peke yake, na kama sio mimi, mimi hata nikienda kuolewa na mtu mwingine juu after a very long time unaweza ule atakuwa anabakingi tu ako peke yake.
Ah, sasa huwezi ukaiweka hivyo because it is not only divorce inafanyanga watu waachane. Kuna so many things. Kuna natural causes. For instance, death. Utabaki hivyo milele bila kukulana?
Hawezi.
Utabaki hivyo milele. So huwezi ukajitolea tu options zote useme mimi in case tuachane, mi hakuna mwingine wa. You cannot say that. Unajua vitu mingi zo huwaga zina happen mzee. Vitu mingi zo huwaga zina happen. Accidents zo hutokea. Mtu anago kwa hospitali, anago kwa hospital like months, you know, 3-4 months mtu amelala hosi. So unapata ule mzai inafika mahali manzee nyege zinakuwa too much. Mpaka hata kuja kutembelea mama hosi, mama anajua huyu amekula. Lakini anavumilia tu juu sasa dunia. Juu wife ndio unampenda lakini ako state yenye haiwezi kusatisfy.
But sasa mimi nasema ku fall in love sasa.
Nini? Si kufall in love kufall in love ya mwanaume inatokanga na senye mzee.
Mimi nasema sasa
Mtu asiaje kudanganya ati ni beauty.
na sasa si
Ukishapatiwa hiyo kitu vizuri buda, hiyo kitu inakuwa ni kama cocaine. Dem akisha kujenga poa, sasa wewe ndio utaanza kuikimbiza.
So hapa tunaongelea kusettle sasa.
Na katika pilika pilika ya kuikimbiza ndio una fall in love.
Kusettle sasa, unajua ndio swali hapa. Ya kama Abeli hivyo kudinyana haina shida hiyo lazima atafanya. Sasa swali anaulizwa hapa ni kama eventually atasettle, na yeye anasema z. Na sasa wewe unaona vile unapeana hiyo story ni ati atakuja kutulia.
Kutuliaje? Au kusettle tena? Ah, hiyo si unakumbuka nikikwambia mimi niliona alikuwa honest hapo. Mwanaume ni ngumu sana arudi kwa marriage. Akishatoka ni ngumu sana. Haya ni ngumu sana sababu once you ukishatoka sasa kwa marriage ndio unaanza kuelewa hii.
Kuna kale ka bliss kenye mse ufeel, si ndio?
Unajua especially for men, unajua marriage inakuanga marriage
Freedom.
Kuna
inakuanga free, marriage inakuanga prison.
wase utokaga kwa nini, wanaume utokaga kwa ndoa anasemaga tu anasikia fiti hadi analala poa.
Ah. Buddha, they even publicly say it. Asikia hata Andrew Kibe vile wagana anasema nilikuwa nganothia. Nilikuwa nganothia mpaka anakuwekea picha kama ameinama amewekelewa mtoi kwa mgongo. Hadi unakaa mwere fulani.
Hadi nimejua hiyo picha.
Wanaume wengine wanakuangalia. At that particular moment nakwambia una diss wanaume wengine. Me, I'm just saying me on my own. Mpaka wewe sasa ndio unatetea. Unaona, when you see a man maybe trying to defend another man, wewe sasa hata kwa kina mama, hey, what's wrong with this man? I'm telling you, mzee yule umekaliwa kama nugu.
Unaona? So kwa wanaume wengine unakaa keno
Kinuthia. Lakini kwako wewe mazee.
kwako in your own world, because usisahau wanawake wanakuanga na ile power ya changing. Ukisikia wanasema watabadilisha mtu, it is not a lie.
Ah, hiyo ni ukweli, eh.
Ukikaa tu naye for a while, you're going to change.
Na umusikize.
Utaingia tu kwa rhythm yake.
Mm.
Na utaingia.
Kuko frame yake.
Utaingia tu, lazima utaingia. Kama ni mtu wa kuenda makanisa, utapata inaanza kuletwa kwa nyumba. Inaanza kuletwa kejani. Akina mama wanakuja, they pray. Utaingia kwa hiyo whether you like it or no. Utaacha kuvuta mafegi. Utaacha yani
Utaanza ama utaacha?
utasare.
Oh, eh.
Utaacha kama ulikuwa unapiga mafuaka.
Utasare. Mi unajua kuna time nilikuwa na make joke nasema unajua nilikuja kucheki hii. Ile time yenye niliachanaga na mama, nilicheki wardrobe.
Mm.
Nikaona that's not me. That's another, because hata manguo sikuwa na ba.
Mm.
Mzee jo, makodrai, unajua vitu zingine hata mimi mwenyewe on a random day siwezi buy a corduroy
Sasa mbona mtu anaingianga kwa ndoa alafu ana change mpaka outfit?
Mimi nakwambia mpaka mabelt.
Eh.
Zilikuwa zile mabelt za high school. Yani zile unaona huu ni mtu ambaye yani I was living a life yani
Eh. Eh.
Mbaya ama mzuri? Mzuri ama mbaya?
Hata nikitembea kwa road mtu angetell ule ni bwana.
So
Na sasa hiyo I'm a young man in my early 30s, unaona?
Sasa kitu sielewi. Kitu sielewi Rapture.
My young man navaa makoti.
eh.
Kitu sielewi, hizo manguo zilikuwa ni za kubaiwa ama ni
Hizo manguo ni za kubaiwa. Wacha nikwambie.
Oh, anakuletea.
Because zinakujanga one at a time.
Mm.
Hazikujangi zote zote.
Na zile ulibai zinaanza kuzeeka zikipotea potea.
Zinatolewaga zikiface out.
Mm.
Unajua zile za mayouth man, unajua.
Yeah, unavalishwa vile hata mtu akikuona hata hawezi taka mambo yako.
Makombato zinatupwa.
Ah, hizo.
Mimi vitu kaa Air Force nimeanza kuvaa juzi. Si ati na kuenjoy ama nilikuwa piga sharpshooter moja.
Ni kuwekwa kwa rhythm mbaya.
Yes.
Eh.
So unaona sasa wewe unaweza fikiria ati ni kupenda anapenda huyu dem more.
Okumeni dem amewekwa kwa rhythm.
Sasa amekuridhi mingine hata before even you answer.
Oh. Eh.
There's a comedian anaitwa Chris Rock. Alikuwa anasema unaingianga line, she can even answer, she can even finish your sentences.
Oh, ashajua. Oh. Mm.
Kama ulikuwa unaenda kuongea before umalize anamalizi because umewekwa amesha kusoma kama kitabu.
Eh. Juu mazee hiyo ndio kitu imehappen basi, mazee jo mkurugenzi amesomwa.
Na kuna stuff fulani nilisikiaga jamaa mwingine akisema
Mm.
Yeah.
wale majamaa wa red pill.
Mm.
Huyo msee alikuwa anasema aje ati a woman will always try to change you and if she succeeds she'll be disappointed.
Mm.
Yes.
Umepata hiyo point?
Mm.
Yes. Sasa akisha succeed, you become a very boring guy.
Mm.
Because to a woman, mwanaume ule ideal ni mwanaume ule
Juu sasa ile, oh my God,
Mm.
obedient. Na shida moja, mwanaume obedient anakuanga ana difference na watoi wale wako kwa nyumba.
is boring.
There's no so wife anaanza kuona ni kama there is
Mm.
Hey.
no man. Unaelewa?
Mm. Unataka mtu wa kusumbua.
Sababu ukiambiwa nikujie na nyanya, umeingia quick mataraka haraka, wewe unasumbuana na wamama.
Eh, eh, eh.
Hizo ndizo vitu zilifanya nikadivorce. Unanituma aje kwa super, unaona? Wewe enda kwa super ama tumalize maneno.
Hey.
So unapata once you become obedient, mnakosa. Na once you become a rebel, mnakosa.
Ah, mimi afadhali kuwa rebel mazi. Oh.
Unaona ukishaanza kufanya hizo mavitu sasa, kama hiyo biashara nasikia ngati 50-50, sijui unaosha vyombo, unakunja mkundu, sijui unapiga nyumba dasta.
Mm.
Ukishaanza kufanya ujinga kama hiyo, ukae sasa ukijua you are a very boring man. Unaona? Because zile wa mama ukiwa observe na watoi, wanapendanga sana kucommand watoi vitu hata haziko.
Mm. Eh.
Ukiobserve tu tabia tu ya mother yako na katoi, utapata hata labda kitu iko tu hapa. Kuja unipatie, yani wanapenda kucommand toi for no. So wewe utakuwa umerudi tena kwa hiyo level. Wewe pia unajua pia kwa ile keja
Mm.
unakomandiwa. Inafika mahali mpaka sasa aendagi shop, anajuanga gedha yako ya kutoka mboka. Unajua sasa wewe ni wale wanaume sasa kinozi wale pa schedule yako, your schedule is known.
Sasa alafu hiyo
Mm.
Anajuanga ukitoka mboka unatokanga 5. Ukitoka 5 it takes you a few minutes to go to the bus stop. And then traffic inakutake like one hour, 1.5 hours. Asha kucalculate. Unajua wewe ni mwanaume ukuja kwa unatokanga kazi unafanya nini? Unakuja kwa keja straight.
Mm.
So schedule yako ni rahisi sana kuishika rada. Give or take one hour. So unataimiwa saa zile uko almost kufika. Unaambiwa na ukishuka unikujia na nyanya, Unichukulie nyama hapa kwa butchery and then unichukulie unga hapo, and then sasa wewe umegeuka, wewe ndio unakuja
Sasa unajua sasa hata ukora iko wapi sasa, ukora Pro Max penye ulikuwa ushamwachia do ya hizo vitu.
Wow.
Ndio hiyo.
Sasa wewe unanunua na do yako ingine, na ukishafika kijani ni mbaya, wewe nakwambia ni sasa huwezi tena, huwezi
Ndio hiyo. Unaambiwa utarudishiwa. That's a standard. Husbands know that.
ndakurudishia.
Ndakurudishia. Niko nayo hapa lakini huyu utaja pata. Hiyo ilienda hivyo.
Niko nayo hapa ni cash.
Hiyo ilienda kwa chama. Sasa chama si unajua inachangwa iingie kitu kama ka 60K.
Kenya utaona kenye penye kalienda.
Katekwa kwa account savings. Na zile savings hazitokangi.
Gai, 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 Jehova.
So siku ile mtatemana akona ka cool 700K kuanza life.
Wewe saizi uko hapo hivyo na zile mashati zako. Nako kashati kamefuliwa kamefade mpaka ile white.
Unatemwa yani, unajiangalia kwa kioo, unajua, because the first thing that you do when you get divorced, you try to get another girl. Mademu wote wanaonanga you are married because unakaanga like mtu, because you are dressed like
Hey.
Yenyewe kuna mtu wezi huyu ameolewa, luku tu inakuchapia.
Look, mademu wanakuwaga very very observant, very very, wanajuanga tu mwanaume mwenye ako job na ako single.
Mademu anakuangalia hivyo.
There's a way they look, unajua, there's a way they look because wako kwa ile dating pool.
Wako kwa market.
Wako kwa market, they are dating, so there's a way, just a way that they look. Iko different sana na hao wengi na wenye wamemarry.
Na sio sina kukazia life sana hiyo.
Sasa si unaona, especially ikikuja kwa mambo na kitambi, hiyo lazima utatoa.
Kitambi.
Hiyo lazima. Hata wewe ile siku utashika mama, within the next like 8 months utakuwa nako. Unajua sasa unapewa kadogo and then anajua hapo pengine utajazilili because utaanza kusikia njaa huko kwa roho.
Oh.
So hiyo kitambi unapewanga ni kutoa at least kwa market kidogo. Si unaelewa? Eh?
Ai, kwani mapenzi ni kutoana timing ama ni mapenzi ni kutengenezana.
Mapenzi ni kutoa na timing. Aya, wewe sasa unaona dem vile anacalculate, wewe umempatia mtu huyu, umemtoa kwa market. So wewe pia lazima akutoe kwa
Ai.
So ukiwa na kitambi, unaelewa? Ukiwa na kitambi na umevaa hizi ma double breast.
Double breast ni gani hiyo?
Hizi mablazer zinakaa nika uko high school.
Hizo vile za ni mwicheche, zikuanga
Oh.
Mweche.
na zile vifungo mbili zile. Iko na hizo
Oh, nimejua. Zinaitwa hivyo?
Zinaitwa hivyo hiyo design.
Okay.
Zinaitwa hivyo. And then huku chini umevalishwa kwa kitu kama kakaki. Unaona kaki trouser. Hiyo ni wewe ndio umevalishwa. Si wewe umevaa. Na hata hujui ni lini ulipimwa.
Umevalishwa.
She knows your waist and your height. Unaona? Hiyo trouser ukiletewa haikuangi 50-50, anakuanga 100%.
Sure, ni size yako. Kama amekosea ni kidogo.
And then yeye ndiye anakuja, imekuingia poa wewe, unaona, ai ai, kama imeniingia poa.
Alafu unajua pia usipoivaa ni kesi.
Sasa kitu moja yenye wanga ina happen, usipoivaa ile yenye unavaanga utaivaa lini? Because ifuliwangi.
Oh, so unakuja unapata zote ni chafu.
Kuna tactics mingi za
So
Wow.
ishi na hao watu, ujue hao watu. Kuna hoodie fulani ilikuwanga tu chafu tu force. Juu kuna siku ilipatikana ikinuka marashi
Oh, so hiyo ifuli wingi.
Marashi mbaya. Marashi mbaya.
Sasa inasemekana hiyo si marashi ya mine.
Si ya mdem.
Tunajua sasa pia marashi umenunuli. Buda sina kwambia umeprogramiwa ni nini wewe? Wewe unashindwa mbona ilijulikana, kumbe ulipewa marashi. Strategically ukuwa una smell that way so that the day that you smell different.
Ikue kesi.
Ni mtego hiyo.
Because you know there's a very, very strong sense. Zile ukihug msee zinabakingi.
Inabaki.
So unajuanga especially women.
Najua.
So kama especially work in an office.
Ni kuhagiana tu, hakuna kitu kingine huko.
And then you wewe ni wa kuhagiana, atajua. Atajua wewe ni wa kuhagia through hizo vitu nakwambia.
Na sasa akishajua sasa unajua ukianza kwenda kazi mapema sasa anakasirika.
Sasa ndio tunarudi kwa hiyo biashara ya
Bado ukichelewa ni kesi.
hiyo content ya office girlfriend. Because already she knows you have an office girlfriend.
Udemi content yake jo ilikuwa on point manze.
Hiyo content mazee ilikuwa bie. Juu mimi niliangalia tu hivi nikaona huyu nahitaji anionyeshe mzee.
Sijaiona mtu amefikiria hivyo walai. Unajua hiyo content mtu angeisema na mdomo, watu wangechukulia serious.
Lakini sasa juu yeye ametuonyesha venye mademu hufanya.
Oh, haya mademu nini, unajua sasa when you look at it, like ukiangalia tu marriage.
Guy.
Sasa this is just a view. Juu mimi sasa unajua mimi my grandfather alidedi nikiwa 11 years old. But the good thing ni nilikuwa nimepeleka nguo ocha sana. Unajua sasa mokoro alikuwa single mother. So nilikuwa nasukumwa moshadha kila siku tukifunga chuo from a very young age. So ule mzae yeye alikuwa anatembea ako upright. Unajua mimi nilikuwa mtu very curious. Na wale maguka wengine wote walikuwa wameinama. As in, siko ushaipata ngawa wazae wale, the back is like gone. So yeye huyu mzae alikuwa anakata waba serious, unaona? Alikuwa ni wale watu ni kama mimi vile nilikuwa nakata waba kitambo nikiwa myang. So akikata waba alikuwa anapenda kutupia watu mane, unapata mzae amedungwa wad, unajua akisonga akiendaga. So yeye according to vile nilikuja kumuelewa, hao wazee walikuwa wanatembea hivyo is because they had many wives. Yeye hakuwa na mabibi we. Unaona, so yeye alikuwa anatembea upright.
Ako upright.
So hao alikuwa anawatolea zile akiwa nini tei, mabibi walimaliza mgongo.
Ah, ah. Hapa tu.
Unaangalia kaburi, unatembea.
Eh.
So tu zaidi vile tu watu tulikuwa tumemkuliaga moto mbaya.
Hey, yeah.
Because unajua bado kuna beef ya old age. So mimi nililearn a lot nikiendaga juu nilikuwa natulia na yeye, unajua si sasa nilikuwa najua kisape ile, unajua usikie ikiongelelewa, unasikia ni kama ametusiwa mzee amepita hivyo, lakini alikuwa gauge. So me according to my analogy, since yeye hakuwa na mabibi wengi, because those old people walikuwa unapata ako na mabibi 7, mzee amekuwekea bibi 8, unaona. Since yeye alikuwa tu na mamanzi wawili na huyu mmoja walikuwa shatema mpaka ashagawanisha shake. Yeye alikuwa mpaka amegawanisha shake zile, sitaki maneno.
Oh, kila mtu akaena vitu zake.
Sitaki maneno. Sitaki maneno.
In case of anything, kila mtu ako na mambo yake.
Mimi naishi boma yake iko kwa bibi mda, unaona. So hata huyu mwingine alikuwa anaishi tu kidesign yake. So according to him his thinking ilikuwa hao wote wamemalizwa na nini? Kula. So that thing that ni mgongo kuenda hivyo. So mimi nikabaki kutoka nikiwa mtu mdogo nikiona mzee ameinama najua huyo
Unajua huyu ako na,
ako na wapoa kadhaa. Ako na wapoa kadhaa.
kwa hivyo mtu kama Hamino yeye, Hamino si ako straight at hiyo miaka.
Yeah. So my point I was saying this, mzae akiwa hivyo mabibi ndio walikuwa na power. So polygamy in a way ilikuwa inaua mzee. Ikuwa powerful to the men.
Polygamy haiwasaidii sana. Ni status tu.
Because walikuwa wanashikana because now they are not enemies. So wanakukamua vile inafaa. Wanakukamua vile inafaa.
Kina mama washikane wanikamue.
I even believe that generation sasa ya kina grandfather. I even believe hiyo ndio ilikuwa na madhirisa mnoma. Mi kulingana vile nilikuwa namezea nikiwa mtoi. Because hao wazai wote walikuwa na mabibi wengi. You can't tell me that ilikuwa tu ni kamoja kamo. Lazima kuna siku ilikuwa inafika ai. Nasikia ni kama yani leo nataka.
So unajua ngori ni au kukubali.
Watakubali.
Ai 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 ai. Wa Maina na wake na wa Kariuki sasa walete collab.
Ai, juu mi according to the stories that I hear, those women were saying, ilikuwa they gang up to finish you completely.
Ai hapana.
Wana gang up. Wana make sure wamekumaliza kidesign kwanza hiyo ya kimgongo, umekulana mpaka you're no longer even useful, unaona? Unajua ukiinama hivyo huwezi kulana because in order for you to kuondoana, unajua lazima ulalie mwanamke, unaona? Si unaelewa?
Ai. Si kuna hii kuharukana hivi vile tuko hivi. Kama ako hivi, kama si hivi. Yaani nasema kama uko hivi hata ukilala si mwili, so dem anakuharuka yani hivyo.
Anakaribia tu.
Wewe unafikiria mastingo zilikuanga hizo miaka?
Vile watu udos nini?
Hata ile kitu yenye anasema haiwezekani because huyu jamaa hata erection apati.
Aje.
Unaona mtu utu tuzae
Oh.
Bro, mgongo ikishaharibika ni hivyo bro.
tukishainama hivyo. Utu tuzae tukishaina hii lower back. Si unajua ndio ilikuwa inaenda.
Ana mchezo.
Because me according to the way huyo mzae alikuwa anaongea, wamekula mgogo, wamekula mgogo wakamaliza.
Hakuna tu hapa kati tu.
So wewe hebu niambie mtu ameinama hivi atakula naje? Because
Mimi nasema tu kama mmedoze nyinyi wote alafu namuokota tu hivi.
Acha ufala.
Ni mbaya.
ai, ulikuwa unamalizwa. In fact mademu wa sahii wakijua power ya polygamy watatumaliza mbaya. Because ukakuwa na mademu kama watatu kwa keja. And then wote wanademandua sosi. Mzee, unajua unaweza isha. Unaweza isha mzee. And then usipo wasosi wanazua.
Sasa wanakususi, inakuwa story kama yule wochi tunasikianga, oh, ati shule iligomanga.
Eh? Eh.
Mademu wakamnini, wakamdedisha. Ngori.
Alafu Rapture, umecheki history ya nini?
Gani hiyo?
Hii ati kuna wasee wenye wana survive Kanairo walipangi hadi rent.
Ah, hiyo pia niliona umeipiga, tunaweza tupeleka na rada.
Wamejenga.
Kuna hiyo story yenye ule msee alikuwa amedai ati kuna wasee kule wamerentisha malandlord hadi walisha dedi. Wengine walipoteanga wajulikani kule walienda. So wanakaanga for free.
Ah, hizo sasa ni zile unclaimed assets sasa hizo.
Kuna vitu kama hizo grau.
Kulikuwa na kisanga kama hiyo when the Thika Road was being built. Unajua walihave kubomoa manyumba za watu. So there's a story, I can't confirm kama ni ukweli ama ni uongo. But ni story tulipigiwa hiyo time nilikuwa napiga mboka kwa radio. Tulikuwa tunapiga kama stories za mtaa. So kuna jamaa alikuja akatupigia hiyo story. So apparently kulikuwa na keja moja kama hiyo pale Thika Road. Ni kama mwenyewe alikuwa amekachoranga na kila mtu huko anaishi ngibu. Lakini sasa hiyo barabara ikakuja kuclaim hiyo okay. So watu walikuwa wamezua mbaya. So ndio katika pilka pilka ya gava kushindwa ni nini watu wanazua, ikajua ni sababu hawalipagi nini? Hawalipagi rent. Ilikuwa ni apartment kubwa sana. So hiyo ndio ilikuwa the first time nishaisikia kitu kama hiyo, ati watu wanakaa kwa nyumba, mtu alisonganga Sayuni, na apparently it was those people who have secret properties. Unajua mama, unajua wazee wanakuanga na secret properties.
Hawataki kuambia watu.
Mimi niko na kasha barua hii lakini mama aju. Walikuwa ni hawa watu. So he died. Na familia haijui kama ako na nini?
Wako
Hadi mabeshte wajuangi.
Secret property.
Sisi hizo ni zile zizi ni mimi peke yangu.
Kuna wazae walikuwa na ma secrets kabisa.
Mimi peke yangu.
Na msee mwenye alimjengea, tuseme mtu alimchorea plan.
Huo si ni fundi.
Sasa sioni fundi, sioni mtu anaweza kutengenezea keja 2010 alafu ukufe 2020.
Na alafu anaendanga hadi anasahau.
Those are people. Sasa ukikuwa plumber, utakumbuka makastoma wote wale unafanyianga job.
Oh.
Na maybe unafanya hii ploti plumbing, by the time hii ploti inaisha you have another order.
By the
Akili yako hata iko kule.
Oja tena wewe uko nini?
So mtu akwambie kuna ploti ulitengeneza Lang'ata, you are like, Lang'ata nimejenga nyumba mingi sana. Yeah, so those people are not like relevant when it comes to properties.
Na sasa ikifika kitu tuseme ni pump ya maji imevunjika, nani ana repair ama wanachanga?
Wanaweza nini?
Hawa si. Si pump ya maji huwa ikiharibika, si obvious caretaker atapigia landlord, oh iko hivi na hivi, tuunde pump.
Mi ile kitu moja najuanga kwa hizi manyumba ni ati hakukosagi tu mtu mmoja wazimu alipagi rent. Hakukosagi. Kuna tu ule mtu tu yani amekaa alipagi rent mpaka adaiwe. So sana sana unapatanga hao ndio the first people to tell other people, hey, mi nimekaa hapa miaka 2 sijalipa rent. Wewe unalipanga wapi? Unawekanga kwa account yenye haina mwenyewe. Pia unaanza kukafa. Wewe pia unasema silipi rent. Unaona?
Sasa ikishafika point kama hiyo novi sasa vile Rapture anaendelea hapo sasa naona kama hivyo ndio hizo vitu zinafixiwa.
Oh, so wanatafutana wanaleta kafundi.
Sasa kama wewe hiyo plot yenye unaishi amlipangi rent na hapo nje kuna sewage imebust, hiyo inaweza washinda kweli kunini?
Sasa mnajifixia nyi wenyewe and then you try your level best to protect that property.
Oh.
Mpaka siku yenye mtakuja kuitishwa rent. Juu nyinyi hamjakataa kulipa.
Mjakataa. Ni vile tu hamuitishwi because there's always that one crazy guy. Anasema mimi nimekaa hapa 6 months. Sijawahi fungiwa mlango. Sijawahi fanyiwa. Ni so unaanza kujiuliza pia unakaa 1 month, 2 months. Unajua uko tu na hiyo do lakini unangoja kudaiwa. So nyinyi mkikaa hapo like 6 months ndio mnaanza kuulizana kama neighbors, Wewe umedai rada, rada, nyumba ni yetu.
Rada. Hebu mtu mwenye ako na nini?
Na kuna mtu tu anaekaga kwa paybill date 1. Nya nya nya.
Sasa ai 6 months later, ai mwenye pay bill.
Anakuja kujua kumbe hiyo paybill buda. Lelele. Huyo sasa ndo anasikianga uchungu hadi kuliko mwenye nyumba wallahi. Huyo anasikianga uchungu ingine.
Uchungu, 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 uchungu mbaya sana. Kuna mama fulani alikufianga kwa keja, alijulikana sababu ya harufu. Ilikuwa na huku sijui ni na huku Makirinyaga ama ni wapi. Ni mama mwenye watoi wake wako majuu wanamtumianga tu maganji. So yeye anakuanga tu ako tu solo.
Oh. Oh, make phone call.
Eh? Sasa ni mama. Unajua mama mtaongea naye kwa phone call aje? Unajua they are not like take it, unajua ma WhatsApp nini nini. So ndio call hiyo landline call is expensive. And then unajua mama akizeeka.
Unasikia shida?
Oh, hiyo ilikuwa kitambo, si ndio?
Si unasikia she died in the house.
Oh, napata.
Ye kazi yake alikuwa ameandikiwa mtu hapo anamfanyia usafi nini nini, anampatia nini. Huyo mtu alikuja akaingia mitini, mother akauma pamba tu hapo. Watu walisikiaga smell, hii harufu, hii nyumba inakaa nyasi haijakatwa, unajua? Watu kuenda wakapata mtu anaozea kwa kitanda ni mama.
Hey, manze ni sad.
So unaona kama that guy mwenye alikuwa caretaker angekuwa hapo huo mother akidedi. Si angemzika tu na hiyo keja ibaki tu ni ya kwake.
Na hakuna msee angeirada.
Ama someone angediscover huo mother amededi.
Na wase wa unclaimed assets wanazichukuanga after how long? Like nasema aje? Like wanaweza kaa na vitu hazijaclaimiwa for how long, ama ni until ziclaimiwe?
I think ni 20 years. Ni 20 years because hata bank zinakuanga na hiyo issue.
20.
Unajua bank zinakuanga hivyo?
Do, mtu aliyeka do na ame
Kuna yeah, hiyo secret account. Vile tu nilikuwa nasema secret property. Kuna secret accounts. Kuna time nakumbuka banks zilisema I think kulikuwa na 2 billion.
Kai.
And 2 billion next of kin hakuna nini.
As in wasee wengi pamoja inakuja inakuwa 2 billion.
Do, ni kibao hiyo do mzee.
Oh my God. Hey.
Sasa hiyo do inabaki na hao majamaa sasa.
Wacha niangalie.
Juu sasa haikujiwi na mtu yoyote.
Kunayo Kenya inaitwa unclaimed, the unclaimed.
Mi naonaga kama unajua uko na vitu za siri na labda uko mgonjwa, patia tu msee.
Haya, so there's a site inaitwa
Oh, msee tu hata random umchangie life.
Eh, msee tu random.
Unclaimed Financial Assets Authority. I think it's a government entity.
Yeah, of course.
UFA, ufaaa.go.ke. Zile assets zenye ziko unclaimed in Kenya zina total to 115 billion.
Billion.
B.
Oh my God.
Hizo sasa ni mapesa in bank accounts, zile mtu alikufa akiwa na like 2 million umejifichia mahali. You know these corrupt people wanakuanga tu, they are criminals. Wanakuanga tu na like get away money. Kuna tu pesa umejifichi. Kuna hizi tunajua Western Hotel unajua, but kuna ile ganji yako ile even the wife doesn't know. In case shit hits the fan, unaweza enda Cayman Island na udisappear. Haya, sasa total number of claimants paid to date, wale watu washailipwa mpaka wa leo ni 39,000 peke yake.
39 200
Wale watu washaenda kuclaim maybe at some point ukajipata budako alikuwa na do.
So hiyo ni kaa tuseme hata hiyo 5 billion, so wanabaki na 110 billion.
Total payments zile shaimekiwa up to date ni only 2.8 billion.
Kwa hivyo mtu nimesema do kibao.
Umesema.
payouts. Hizo ni ayayaya.
Hizo ni payouts. So hii pesa ingine yote yote iko mahali, na I'm just praying, praying and hoping that Kasongo hata direct macho yake pande hiyo.
Nani, nani?
No, mi nasema naomba, unajua tukitaja billion, Kasongo nywele zinaanza kuwa asikie unacha kuna pesa ngapi imekaa unclaimed? Eh? Unasema hauna pesa ya kampeni na kuna pesa.
To claim.
Sasa hiyo ni studio anamwambia.
To claim.
And then wewe you get to 18 years and then you discover your father was a millionaire.
Wow.
Unaona? Budako alipatianga dem fulani, maybe alikuwa poko wa bar ball na alikuwa millionaire. Unaona? Na alikuweka somewhere kama next of kin. Umepiga 18, una discover you have like 30 million na Kasongo aliitumia like 10 years ago.
Ali campaign nayo. Gai, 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 gai. Na sasa
Unajua unaweza kula moto mbaya.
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 Na because at some point you come to learn, unajua sijui hizi vitu zo uwakaje, but nikaa miracles tu za God. Juu kama za watoi, I'll give you an example na my cousin. Walidiscover mzae alikuwanga na shamba Kayole. Na walidiscover through a friend mwenye walikuwa ni mabeshte, walikuwa wanakunywa na alikuwa ajuangi watoto wake, alikuwa ni mzae wa Nakuru. So unajuanga ako na watoi lakini ujuangi hata wanakaaje. And then tu mnakuja mnagongana tu kibahati mbaya. And then mimi unajua ni and then huyo mzae. So akisha discover ni mtoi wake kabisa, ni anakuchapia, unajua mzae alikuwa na kaploti somewhere.
So process ya kuclaim ni gani?
Walikuja wakaipata. Walikuja wakaipata. Lakini ile nini process ya kuipata ilikuwa ni hivi hivi, sababu ilikuwa ishaenda.
Juu hiyo process inakaa ngumu.
Ilikuwa ishaenda, si ni kama keja kama hii. Ilikuwa ishaenda. Ni kitu ilikuwa ishaenda. So The agreement was, I think, wapatiwe half a million. Story katikia hapo. Because hata ule jamaa mwenye alipita nayo, mkienda kwa Ministry of Land kuitrack tena back to you is so difficult kuitrack back to you because imepitia mkono mingi za sale mpaka hata wajui nani aliuza, nani hakuuza. Unajua land grabbing vile wanga ina So walijenga gwa yao ya macho one time teketeke, walipatana tu na jamaa mpoa tu.
Land grabbing.
Unajua jamaa mwenye tu unajua hii kitu inaweza nuka.
Unamaliza nayo one time.
Sababu the original owner akona jina ya mzae wa huyu kijana. So akona claim. Akona claim. Because lazima ueleze vile ilikufiki.
Ili kufikia.
So ni kesi inaweza kuja ikunyang'anya nyumba eventually.